Ni City to City, Nation to Nation, nikiripoti kutokea mkoani Kigoma, Tanzania. Hii ni Hope of Society na mimi ni mbeba maono wako Nasibu Zaburi. Leo nataka nikupe mfano mmoja ambao utakusaidia sana katika hali ngumu ambayo unaipitia kwa sasa. Katika kama unaona mambo yako hayaendi na unahitaji kupata mabadiliko yoyote yale. Leo nataka nikusaidia kitu kimoja, kwa sababu hali ambayo unaipitia mimi pia naipitia, mwingine pia anaipitia, mwingine pia anaipitia. Isipokuwa wale ambao walishapitia hali hii ngumu tayari wako vizuri. Sasa mfano wenyewe ni kwamba katika muda wa kiangazi kuna miti ambayo ukiendea utakuta majani yote yamepukuchika kabisa, hauwezi ukakuta jani hata moja juu ya huo mti. Sasa maana yake waga ni nini? Maana yake ni kuwa mti ule unajiandaa kupokea msimu mpya wa masika ama msimu wa mvua ambao utasababisha mti ule kuchipuka tena kuwa na majani mengi na yenye kuvutia. Ndivyo hali ambayo tunapitia kwa sasa, hali ambayo ni ngumu. Wewe ambao unaipitia hali ngumu sasa hivi katika kuelekea mafanikio yako. Ili kuyafikia mafanikio, kuna nyakati utakuwa na hali ngumu kama ya leo au ya sasa ambayo ulionayo ama imeshawahi kutokea. Hali ngumu ambayo unaweza ukajiuliza maswali, je, nilikosea kuanzisha biashara hii? Yaani maswali ya kujutia unaweza ukawa nayo, lakini usijali, mwombe Mungu, mwambie Mungu kwamba msimu wa masika uweze kufika kama miti inavyofanya huko, ili kwamba uweze kupokea zile neema na baraka ambazo zinakuja kwa baadaye. Kwa hiyo katika maisha ya utafutaji, nataka nikushauri kitu kimoja. Ili kufikia mafanikio mazuri, ni lazima kwanza upitie nyakati ngumu ambazo leo unapitia. Nyakati ngumu ambazo unapitia leo zitakufanya kuwa bora zaidi siku zijazo, kwa sababu wewe ni kama ule mti ambao unapukuchuka majani yote kabisa, hauzuniki kwa chochote, kwa sababu unayo matumaini kuwa mvua zikifika majani yake yatarejea na utakuwa ni mti imara. Kwa na wewe jitahidi sasa kuwa na faraja, kuwa mwenye faraja na matumaini.